Huyu bwana amefikia mahala ameingia darasani anapiga watoto wakati mwalimu anafundisha ndani ya darasa. This man amefika mahala amekagua daftari as if yeye ni mkaguzi wa shule. Amefika mahala, ona mkuu, mimi amenipigia simu juzi. Juzi amenipigia simu huyu bwana. Anataka mimi nikutane naye ifanye lobbying ya mkutano wa leo dhidi ya mwalimu mkuu. Mimi namuogopa Mungu, siwezi. Mkuu, tukiwa hapa ishu ya mchango wa mambo ya tenki, mimi baada ya kibali kuisha ndio nilimwambia mwalimu, nikasema maadamu wazazi hawakuchanga, 300,000 iliyobakia mkuu iache, mimi nitapambana nayo. Mkuu wa wilaya nikaongea mimi na mheshimiwa mbunge Byabato, akasema brother, nimekuelewa japo na majukumu mengi, tupite muda. Mkuu, juzi tumekuwa Dodoma, amenipa mchango wake mheshimiwa mbunge 150,000, 150,000 ya kwangu, 300,000 hii hapa nataka nikabidhi leo kwa ajili ya mchango wa kisima. Hizo ni juhudi za mwalimu mkuu wa hapa na walimu wa hapa. Siwezi mimi nikamtetea mtu mmoja nikaacha watu walionichagua, lakini siwezi nikamuonea mtu kwa sababu ya kutaka sifa ambazo Mungu atanihukumu. Makamu mwenyekiti wa shule anataka mwenyekiti wa shule, lakini ni mjuzi, ni mtaalamu, lakini ameingiza siasa kwenye chombo mpaka walimu wanaomba kuhama watumaini kwa ajili ya huyu bwana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, acha hayo mengine, siwezi kumwambia ni mtu mzima. Hata walimu wenyewe waweze kuambia amevuka mipaka, kama mtu mzima anajua anaongea nini.
Simeniambia nyinyi ni shilingi 4,000 kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Kwa hiyo unaweza kuwa wakati mwingine watu mnafanya mipango, mnachukua michango, mnawaibia wazazi, kwa sababu wazazi wanajua shilingi ngapi? 4,000. Haiwezekani watu wote hapa, watu wazima hawa wamezungumza, sio ya kwangu mimi. Na wewe ninakusamehe hapa, vinginevyo tungeanzisha uchunguzi tuambie 5,000 ulitoa chini ya waraka gani ambao walitoa hapa shuleni, kwa sababu makubaliano ya vikao, si ndio nyinyi wazazi? Shilingi ngapi? 4,000. Kwa hiyo fanyeni mchakato wa kuweza kumpata mtu ambaye atatoa huduma hiyo ya chakula kwa watoto wale ambao wanachangia, na kwa niliyoyaona, hata ingilikuwa ni kamati leo nilikuwa naagiza hapa, vunja kamati hiyo, alafu wazazi wachague kamati nyingine. Hakuna kamati hapa, mtachagua kamati nyingine. Itisheni mkutano, naagiza hapa, isizidi wiki inayokuja, wazazi waje wachague mwenyekiti, makamu mwenyekiti, sijui na wajumbe wengine wote wa kamati ya kuendesha shule yetu. Afisa elimu uje usimamie kwa niaba ya mkurugenzi, njoo usimamie, mkae hapa, wasaidie wafanye uchaguzi mzuri kabisa. Jitokezeni na chagueni watu ambao wanaweza kuiongoza shule yetu vizuri. Mmenisikia? Msilete ushabiki hapa. Ushabiki ndio ambao umewafikisha hapa. Angalieni watu wenye busara kuliko wengine, wapeni nafasi ya kuongoza, wapeni nafasi ya msichague watu wenye shalishali, watu wazushi na wapotoshaji. Huyu bwana alinitumia hata klipu mimi, ameingia darasa la 4, anawahoji, nyie wangapi, kwa nini mko wachache, si kwenye madawati na nini, mlifukuzwa si kwa sababu hamjatoa mchango? Tena anawatengeneza watoto, anawasokota watoto. Uchochezi wa kiwango cha juu. Mtu yeyote haruhusiwi kuingia kwenye mipaka hii ya shule bila kibali, bila uongozi wa shule. Sasa watu wanaongea na bahati nzuri tuna shule nzuri hapa. Serikali yetu chini ya Chama cha Mapinduzi, baada ya tetemeko la mwaka 2016 imejenga miundombinu mizuri ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani kutatua matatizo mbalimbali ya wananchi. Mpaka na fensi tumewekewa. Shule ngapi zina fensi hapa katika manispaa yetu? Mna shule nzuri, mazingira mazuri, rafiki kabisa. Mtu anakuja kuingia tu kwamba anachezea, mkamateni, msimpige, peleka polisi, aende kapambane na hali yake, au ni ana tofauti na vibaka wengine kama ambavyo huwa tunawashughulikia. Msipige, watalifuni polisi, pelekeni.
Mtu anavuka anatoka alikotoka hapa anakuja anaingia darasani, yeye ni mwalimu. Kwa kibali gani? Kwamba ni makamu mwenyekiti? Makamu mwenyekiti gani ana tabia za kiunihuni hapa hii? Tena mimi ningekuwa mimi ndio wewe, kwa sababu navijua vimichezo michezo fulani vile vya my girl, Yoko girl, Kings girl, ningekufua kwanza wewe bwana, nikwambia. Ili ukitoka kidogo na manundu ukienda huko uende ukawasimulie wengine pengine na mkeo, hata bakora ningekutia ili kusudi uende ukamuoneshe mkeo leo nimepigwa bakora kule. Ili kusudi uweze kuwafundisha, uweze kufanya vitu vya namna hiyo. Aibu, halafu mtu mzima wewe. Mtu mzima gani unakuwa hovyo? Unadanganya danganya watu hapa. Unakuja kuibua taharuki. Siku hizi bwana nimefundishwa uvumilivu sana. Mimi narudia tena, hata kama wewe ni mpinzani, hakuna mpinzani hata ambaye anaweza kukubaliana na matendo hayo uliyoyafanya. Matendo ya kinyama kwa imani yoyote ile, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Mbudha, uwe Muhindu, uwe Mjuda au uwe mpagani, maana na upagani ni dini. Tabia mbaya mbaya kwenye vikao vilivyoitishwa na mwenyekiti wa kamati na mkuu wa shule au mwalimu mkuu ambaye ni katibu, pale mnapata fursa ya kuuliza maswali mbalimbali. Hicho alichokifanya tu makamu mwenyekiti, anaanza kuja, anaenda kuingia si darasani, anaenda kuhoji. Yaani wewe ni mvamizi kama wavamizi wengine, yaani utakiwa ushughulikiwe, ila tunakusamehe. Na hizo kilipu zako kama umezisambaza zikaleta taharuki, nitakutafuta mwenyewe kwa mkono wangu nije nikukamate nikupeleke ndani kule, peleka mahakamani, kwa sababu unatuchafua. Alafu shule mazingira mazuri haya, mazingira mazuri. Serikali imeleta fedha nyingi sana katika wilaya yetu ya Bukoba kwenye ujenzi wa madarasa, ununuzi wa madawati. Hata shule ambazo zilikuwa zimekosa tunaendelea pia kufanya. Mwaka jana Mheshimiwa Rais Samia alitupa milioni 2,300. Hesabu milioni moja moja zitimie 2,300 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwenye shule za sekondari hapa Bukoba. Katika fedha hizo Bukoba mjini tumetumia milioni 600 kujenga madarasa ya sekondari. Ndio maana hamkuchangishwa hata shilingi moja kwenye ujenzi wa madarasa ya sekondari. Watoto wenu wameenda kusoma free.